You think sex is a must?
Inategemea.
Kuna other things kama
Tulisema
Wewe hebu be straightforward.
picnic.
Hakuna
acha ni explain.
Kuna other things like picnic.
Lazima ni explain.
wewe wa picnic tulia.
Lazima ni explain.
Aya, explain yourself.
Tulisema kusema tu ukweli. Sex ni watu wameoana.
Mi nilianzia kuwatch like porn class 4 hadi sahii bado na watch.
Na iko open.
I'm struggling with my porn addiction.
Tutakusaidia.
I masturbate.
Tutakusaidia.
Oh, ushaikuwa abused. Unanikalia mtu ushaikuwa raped or something. Kwani Felista?
Si ni ujinga tu amejaza kwa kichwa. Kwetu mi peke yangu ndo transgender.
No, Felista ni manzi yake.
Ah, zi msee. So the thing is, take it. The thing is, undo girlfriend wa director.
No, no, no.
Yes.
No, hell no. Hi. Hi, Muchilwa.
Inaweza kuwa mjuangi Naro anaitwa Muchilwa.
Hi, Muchilwa.
All eyes on me ka Tupac. Before tuanze, wewe muliniseti kwa mokoro. By the way, mom, ukisikia hii story, nikisema anything inappropriate usinidisown. Sawa? Haya.
Mimi nahurumianga mama yako.
Mamangu ako sawa. Mimi ndo future yake bado, hizi ni disown.
Wewe ndo anategemea.
Walai.
Lakini uliniseti kufanya vizuri.
So mtaje tu jina.
Azi, anajijua ataona hii podcast.
And
Abu angalia mkubwa wetu.
So tutakuwa hapa for a long time.
Really? Who said that? We don't know what God has planned.
Mambo ya Mungu achana nayo.
Inategemea na kenye Mungu ame.
So Mungu amepanga huyu akuwe our permanent female host. Yeah.
Crazy. That is crazy. That is like, no, that is like saying we are dating but not actually dating.
No, ni ukweli. Unakumbuka?
So before like that, lazima, no, no, azi.
We are dating but not actually dating.
Si ni step by step. Sasa tunaenda step by step by step.
So step 1 ni
Si mnanijua sasa muone kama I'm fit for, you know, type shit.
Unajua audience ndo wana approve.
si tuna hadi si mimi. Si tulitisha watu Instagram. Yeah, tulipata applications. Thank you for sending.
No.
What?
Tulia.
Nini ni shida?
What?
Si utulie wewe.
Tulia. Tulipata applications.
Mnakaa wale watu wa interviews za job, like wanajua naenda kuweka relative wao and they still there calling you for interview, looking at you like knowing they're going.
Si ndio? Si lazima tukuwestia time yako ili ufeel koko important.
Si ni relatives kwani nini?
Ukikosa kufeel important.
Pata kwa important. By the way, vile nilikuwa nawaambia guys, mniite harusi.
Wewe ungesema ni harusi yako tena
Harusi ya nani?
Si harusi yangu juu jana nilikaa chini nikaona yenyewe siishi vizuri juu usikii mara yangu ya mwisho kwenda harusi nilikuwa class 3.
tunakuita aje harusi?
Ni baridi ninakufanya ufikirie hadi harusi hadi sasa.
Mimi nasema tu
Siku za juu nakwanga tu money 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 money. Sasa hiyo all of a sudden unataka harusi.
hapa nadai kwenda harusi, si harusi yangu.
Oh.
My friends tuoane.
Nitawaita yangu.
Ni lini?
Mwanze kushona tu vitenge nitawaambia.
Hey, vitenge msee.
Ai, tunakuja na vitenge ni nini?
2025, what the heck?
It will be on a Saturday.
Ah.
Hiyo si shida, sa vitenge ni za nini?
Itabidi tumtafute vitenge juu bila kitenge wingi.
Mbona kitenge?
Why not?
Kwani wewe ni mzee?
Nani alisema kitenge ni wazee?
Si ati hivyo.
Hadi kasi.
Explain yourself.
Si it's we ni Gen Z, mambo za vitenge.
Sasa Gen Z wasivae vitenge.
Mbona vitenge? Unafikiria ni culture ya African?
Imeandikwa wapi Gen Z? Oh, wacha sasa niwaambie.
Tuambie.
Mi hata ni red carpet.
Unaenda na kitenge.
Pulling up with my kitenge.
Ah, ushaban.
Africa to the world. Hivyo ndo umeamua.
You're assimilated in a very bad way.
Siko westernized. Si ni like sometimes una embrace, sometimes
Umemfollow IG.
No.
yeah.
Anakuanga na a bunch of
Anataka kusema hadi na post white memes.
anakuanga na white memes. Do you know white memes?
Sijui zinabamba.
I know them.
You know, si unaona we white memes zinakubamba.
Sijui zinabamba. Abu niambie meme ya Kenya inabamba.
Kenya memes zote zinabamba.
Mimi zote kwanza.
Sawa, zinabamba, but white memes ziko more relatable.
Kama nini na relate na wewe na white memes?
So you're
Siwezi kumbuka kitu nilipost last, but najua time nilipost ilikuwa relatable.
Siko na simu, siangalie tukipiga story.
mi naweza kumbuka mimi nilifanya nicheke ni eti hii baridi, no.
Sijapost story leo. Yangu, si ndio?
Baridi.
Hii baridi ndio ilifanya wahenga waite bibi jiko.
Imagine.
That's the meme that made me laugh.
Sasa hiyo ni funny aje?
Ni funny juu baridi.
Ni funny. Ngoja hata nicheke kwanza, hata sijacheka.
Z, as in, ina make sense but si funny.
Ngoja hata nicheke kwanza niache.
Ina make sense but si funny.
Ya amesema yake ya Kenya, tuambie yako ya white people.
Mi siwezi kumbuka.
Yenye ilifanya moja tu yenye ishaifanya ucheke.
Mi najua ni funny. Sasa nitakumbuka aje?
Utakosaje kukumbuka?
Moja au moja yenye ishaifanya
Vitu relatable si vitu funny, ni vitu ukiona unasema eh. Si unaona, si una get.
mso kwa dogi.
Pole, sifai kusema hivyo kwa podcast.
Haya.
Unajua.
Ilikuwa niseme something controversial, but I'll be cancelled. I don't want that.
No, hapa tunapenda kuwa cancelled by the way.
Hey, no, me I don't want to be cancelled. Like,
Niambie nikuseme.
But usiseme kitu itafanya ni abandoniwe na mzazi.
no, it's like, do you think black people can be racist?
Hey.
Maybe, but sometimes racism to me inakanga poa juu like sometimes juu vitu zingine ndo anafanya hadi unaona yenyewe racism.
Sometimes I feel like I'm racist, but I wouldn't say that's what I'm not gonna say because
Towards who?
Indians.
no, my friends, I have a lot of friends when you what any cancel and that would be bad, but I'm not racist. That's one thing.
Unajua umetaja but the
Let me correct myself.
Si ndio?
Indians.
Si Indians ni wachafu, si ndio?
I don't know this, but I don't know this.
Unawatchingi zile video zao za hizo wachakula zao msee. Aya ya.
Nah, Indians are clean. Ni werevu.
Ai msee. Achana nao wa Mumbai au wenye unaona kwa DJ Afro.
Guy.
No, Indians ni werevu.
Au like the other side of India.
Kitu, I love Indians. Indians in Kenya, I do love you people.
Yeah, mi napendanga accent.
Nawapenda.
Wanakusaidia kuokolea sehemu.
Mi napenda accent yao.
Pale
No, the accent is actually so good. It's irritating.
Walai, hiyo as in Patel ni Patel.
unajua the most sexiest accent ni gani?
Oh, na hawk shout.
But unajua Patel ni Patel.
Sasa ka pop smoke.
Unajua the most sexiest accent ni gani?
Again.
British. Ga?
Durbanese ile ya South Africa, Durban accent. Mi sijui.
Abu try. Try kuimitate tu.
Si unasikianga
That's yours. That's according to you.
Tyler akiongea?
Nani?
Tyler.
So, sasa acha
Hell.
Zi nini shida?
nikuambie, huyu, acha
Ah ah.
Umedate tu Tyler, si
niseme.
Zi hadi cheki naro.
ndio? Oh, kama umedate, it's okay.
Huyu
It's fine.
Zi.
si mbaya, lakini huu ni weird.
But hii accent ni dead.
Tyler, if you're watching this, Tyler.
Eh.
So, umse ni weird design, akona album mzima ya Tyler kwa simu yake.
Cheki mse, unajua mamangu anaona.
Fungua simu kana danganya. Fungua simu kana danganya.
Saa aje mse, simu yangu imeisha moto.
Tyler na sister yake.
Saa aje.
Amewadedi wote.
But tulikuwa tunaongelea accents. Tunataka kuongelea vitu personal, cheki.
Hakuna but. Hakuna cha but.
But nini?
Msichana lini?
Wewe opinion yako ni nini?
So, No, according to you, that's the
Karibia mic.
Cheki, mic yake iko hapa, ika hapa.
sexiest. Eh, si ndo nilikuwa nashinda nawaambia hamnisikii. Hivyo, sasa unanisikia? So seme tu ni mimi nataka kusikia.
Naro.
Cheki, fired. Hizo email zenye watu wanatuma waongeze hapo.
Mnanichokozanga kila show.
Ebu muendelee na stories zenu za accent.
Wewe opinion yako ni gani?
According to me, the sexiest.
Eh.
I don't know, like the blacks in UK, like kama drill, naonanga watu wanaongea drill.
Hizo za wezi.
Si ndo British, achana na nini?
Wagwan my man.
Achana na wasanii. Wezi, what do you mean?
As in, leave alone, leave alone.
Like yes, ni lugha ya wezi ya huko.
Staki ile ya super say like that much.
Aha.
But you see like a guy who is,
Oh, ka Central Cee.
yeah, somewhat type shit.
Central Cee anaongea tu kwa wase wa Super Sub.
Uh-uh.
Z, Central Cee kuna vile like
Kuna venye yake iko like, nika iko modernized,
iko light.
like akiweza whisper, unasikia.
Angry.
Sema,
Na opinion yako ni gani?
but mimi
Na usiingize Tyler kwa hii conversation.
Tyler ni wako. Tyler ni wako.
Tyler ni wako.
Fine shit.
Siwezi bishana na wewe, ni bro.
Sawa.
Nani? Mi bado na stick to Wahindi, Wahindi ni bamba.
Uko na
Nipe laptop.
Bwana,
cheki na uchaji laptop, hiyo ndio
Eh.
laptop iko huko
tutafanya exam nayo after hapa.
kichwa kubwa ndio laptop.
Aki ndo umeturn nikaona walikufanyia vibaya kweli kichwa.
Yeah, so we also have to talk about tulisema nini? Tulisema nini? Tulisema kama unanyolewa chini ya dongapi?
20.
Okay, we jua tu hapa kuna we jua tu hapa kuna mtu ananyolewa na chwani na bado ni 2025, unaona?
Ezi.
As in,
Ebu mwachane na yeye.
Eh, lakini hiyo kichwa ni mingi msee.
no, si ati hivyo, hadi makosa si yake. Makosa si yake.
No.
Kichwa inakaa shoklea.
No.
Unaona amekuwa katu huko ni kalipigwa na intern.
Inakaa alikuwa anaomba usisongeshe.
Ni wale mababa fulani wanaekanga,
Alikuwa ashasongesha.
Alafu ama ulisneeze.
ni wale mababa fulani wanaekanga zile geometrics, wanachukua sijui divide.
Hapa tu. Hapa tu.
No, mwache kuchokoza.
Shida si shida ni mwenyewe kinyozi.
Lakini vizuri ambiwe tu kweli, lakini siwezi.
Ulifanywa mbaya.
Wewe mtu wako
Ulifanywa.
Lakini acha mambo za nao.
pia.
We cheki acha. We ulikuwa unasema nini ati you should also talk about
Si hiyo nini? As in shida ni kinyozi.
Wewe unapendaje Wahindi?
Nani? Waindi.
Accent ya Wahindi inakubamba aje?
of all people msee.
Patel.
So the Asian kwa Asian buddies una prefer Indians?
Yeah, for sure.
Ai.
Mbona unacheka?
Zi msee. Ulikuwa sema mimi niko weird.
Eh?
So like ukimoa si racism.
Ngoja. Hiyo unajua hii ni racism hapa inaendelea.
Hapana.
Nini racism?
Wewe unapenda watu wachafu.
Racism ni nini?
Racism ni
Define.
Msee, unajua niko na exam.
racism ni kudiscriminate other people according to their race.
Hiyo si discrimination. Hadi Chinese wako na bad things. Hadi Americans ni wachafu but hatuko racist against them.
Haya.
Lakini ya Indians ni mbaya msee. From food, deodorant.
Tusirelease podcast wala. Tusirelease episode.
But ni ukweli.
Mimi nawaambia.
Ushaona video ya wacha kwa movie, ushaona video yote ya Indians yenye like wako clean?
I have Indian friends.
Hiyo ni pic.
Au wako Kenya?
Exactly. Kwani difference ni?
Au hawako India?
Cheki ni vile ukiona nini Africa kwa social media, ukiona Africa kwa social media au to paint tu
So zi hakuna cha Afrika. Afrika ni supu. Mimi nishaona Pretoria, ni uko Egypt hakuna.
wanatupaintingi kama as in this inaitwaje?
Poor, some poor.
Poor continent ya nini?
Indians hakuna mtu amewapaint. Wako hivyo. Ushaona, abu fungua sasa simu.
Wewe uko tu na something personal about Indians.
Si personal. By the way, mimi napenda like an Indian girlfriend by the way, but mimi sina ex.
Ex wako alikuwa Mwindi. Ex wako alikuwa Mwindi.
But the point is, by the way, mimi si ati niko racist, napenda Indian girls ndio wanakanga poa. But ka alizaliwa Kenya, ka kuzaliwa India, unaona?
But
Unaona, hiyo si racism. Hiyo si racism, unaona?
cheki vile tulisema sijuani na umse tumepatana leo pia.
Mama.
Na ujua mamako anaona hii podcast.
Mama sita.
I'm a mommy.
Mama.
Goja, umejua hiyo sound.
Si ni meme. Mimi siwezi watch Love Island. Una watch aje Love Island hadi wewe?
Ulijua aje ni Love Island?
Sijui nimeona kwa meme. Si kwa TikTok.
No, una watch.
Zi mse, una watch aje Love Island?
It's okay to watch. It's okay. Love
Ka kuna kitu
Una
Island is
siwezi na mimi naona tu kwa memes zenyu.
watch Love Island wewe? Heri ni watch ile fulani ilikuwa inaitwa aje? Ni kama Love Island but si Love Island.
too hot to handle.
To handle. Ai, but bado siwezi watch. But nasema compared to Love Island, so unaona.
Surely. Sikuoni vizuri. Kwanza unaona umevaa pink. Your masculinity kuna vile.
Yako ndo toxic.
What?
Yaani state pink ni kala ya hadi hatuwezi discuss. This is not a discussion of political, si ndio?
Umeniita toxic. Mimi ni mtoxic.
I don't know.
Hiyo ni toxic masculinity kusema huwezi vaa pink ati kwa sababu ina
Umeniita.
Yeah, by the way, that is.
represent the girl side.
Okay, sijasema hivyo, nimesema tu
Unaona? So point yako ni
hakuna vile unaona Love Island na unavaa pink.
mimi sijaona, si ni meme, si meme sounds huo zinatoka kwa mahali.
Na. Umeona Too Hot to Handle.
Sijaona bado.
Umejitetea sana, ni sawa.
Haya basi.
Ni sawa. It's okay.
Kwani mtadu?
Hakuna mtu atakuchapa.
Mtadu?
Vaa pink, watch Love Island.
Nani atanichapa mtadu? Hadi nichukue tips za kucheat on these animals. Walai mnakanga poa, I wish you were good people. Tunaona, at least nitawatch nitapata ni.
I am a good person personally.
Leo sina content.
So uko na personality.
Yeah, I have like different personalities for different people.
One action. One.
No, mi na mrada. Mi na mrada zin kila msee afai kukujua the same yani.
Eh.
By the way, unajua ndo point, like unaendanga maisha yako ni mbaya, alafu sometime unapata usicheke, hii si recap ya maisha yako sometimes. Usikie point yangu. Ka huyu like hadi kwa nini, kwa exam za information literacy na academic writing naandikanga his one sided love story, alafu napata ma A, hivyo ndo naenda kupata first class honors.
Ngoja.
So usikie kitu nasema.
Hebu tulia ngoja.
Nasema naona kaa like vile uko na miserable love life. Unapatananga na this chile, ako na good personality, ako happy, ako funny, but too bad.
Cheki tu.
Hao wenye wanakuanga hivyo wanakuanga bobs.
Mbona unaniseti mbele ya watu ni nini?
Sasa si story.
Na hiyo ni story ya kitambo.
So you mean ushaikuwa na dem?
Karibu aseme ile story yake ya kucheatiwa akiwa Raima.
Cheki. Tuache hii story ama nitoke hii podcast.
Sawa sawa. Unaweza kuwa ama ni huyu.
Mimi nini?
Wewe tumepatana lini?
Hiyo
Juzi tu.
But
It's when I'm getting to know you.
Ama ni yeye.
Tuache.
Nini hiyo? Kuka ex wake?
Nitakwambia.
Hakuna kitu ya kuambiana si.
No. Hakuna kitu ya kuambiana. Hakuna ex. Hapa sidhani.
But huko hadi au kusikia point yangu hadi.
Hebu maliza point yako.
Nilikuwa nasema ukiwa na miserable love life, unaenda unapatana na like this girl ako na good personality, ako na good vibes, ako na face card, but all in all unapata ni bop, unaona?
Yeah. Bop ni?
What's wrong with being a bop?
At what's wrong with him? Ay, mimi sijui. Abu wewe tuambie what's right with being a bop.
There's nothing wrong. It's just getting experiences, expertise.
Si like ukuwe bop na mtu mmoja basi.
Aya. Would you prefer a virgin or someone mwenye ako na body? Tuseme tu ama
Mbona vile umesema bodies umenipa?
Aya, sawa basi.
Amesikia story yako, waniletee Mary.
Acha niweke hivi basi. Acha niweke hivi. Sasa wewe una prefer, aya, which one do you prefer? You prefer, would you want like upate dem mwenye ni virgin?
Mbona basi wewe unaweza prefer mtu mwenye ako touched, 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 touched. Ati in the name of experience, check in the name
Wewe tulia na hiyo mambo yako.
Umsa amejam.
ati in the name of experience.
Relax.
Haya, ndafikiwa.
Virgin or someone who has bodies?
Virgin.
Virgin. Wewe? A virgin or someone who has bodies?
Bora inapumua.
Exactly. Sasa, I
Umsa ni pedophile.
Zi.
no,
Cheki, sister yako nitampea fine.
Unaona anataka watu.
Cheki, zi sister yake ako 18.
kwa shule.
Hayuko.
Cheki basi mnisamehee.
Haya.
Mama kana pod.
You need to be checked.
Cheki, wewe useme point yako ilikuwa
Wewe nitakusema, wewe kwenda na kuripoti after hapa.
useme point yako basi ulikuwa unasema.
Ah, kenye nasema ni wewe una prefer virgin, si ndio? Wewe umesema bora.
Okay, ngoja kiasi. Naweza kuwa misunderstood.
Sasa nina prefer
As in, cheki. Mi sina shida, as in, we kwa vile utakuwa yani. Bora neza tolerate.
mimi nataka mimi nasema mtu mimi na prefer mtu mwenye ako na love life kuliko sex life. Wa sex life huenda kuachia huyo.
Aya, basi kwa hiyo love life, do you think sex is a necessity?
Obvious, maybe aliekewa lingling but si ati amewekewa na kila mtu. Ndio.
That's some weird ass shit to say.
Obvious.
But kenye nasema, according to you, kwa relationship, do you think sex is a must?
Inategemea.
Kuna other things kama
Tulisema
Wewe hebu be straightforward.
picnic.
Hakuna
acha ni explain.
Kuna other things like picnic.
Lazima ni explain.
wewe wa picnic tulia.
Lazima ni explain.
Aya, explain yourself.
Tulisema kusema tu ukweli. Sex ni watu wameoana.
Wewe ushabo fuck.
Tulia.
Cheki toka nje.
Hatutaki soul ties, unaona?
Oh, walai sawa, cheki ni
Wacha sikusalimie.
By the way, ni watu wameoana.
But I feel like wewe umeona sasa hivi venye wame normalize sex
Baadaye mnifurahishi.
Watu wamenormalize sex.
into watu wame normalize sex like hugs.
So umesema hakuna shida ya kuwa bop. Ni vizuri au tutaharibu market career yako.
Hakuna shida kwa bob.
Proceed.
Hakuna shida kwa bob. I think hiyo ni personal experiences za mtu. Cause tuseme kama okay, so sikie.
But hiyo ni from their perspective.
Kuna hii for a boy anaweza taka dem virgin, si ndio? Most boys paint girls like, oh, I want a girl who is a virgin, hajashikwa nini nini, si ndio? You want that girl.
Type shit.
Though si lazima, mimi nasema sawa.
Sawa, acha amalize point.
Let me say, niko na, sitasema ni nani, ni mtu, someone who's very close, amjui, but aliniambia,
Namjua.
Ule Maina.
yeye aliniambia ndo a date na dem lazima wakulani.
Kuna watu hufikiria hivyo.
Like aliniambia yeye ana take bed game so seriously.
But unaona like yeye ameiweka ka first priority.
Sasa yeye hiyo ni yake, like according to him lazima dem like wewe unipe eti alisema anaweza date mtu apate bed game ni mbaya, like mtu hata hajui kufanya vitu.
Ampe.
Na as a virgin hizo vitu unafaa ujulie wapi?
Vitu gani?
Si ni animal instinct.
Vitu gani hajui kufanya?
Wewe tulia hapo nyuma.
Kuwekeana lingling. So si ni animal instinct.
Like unajua sasa siku hizi venye watu kama wewe venye unapenda BDSM.
Mother, forgive me. Oh, ama like kuna ingine like kuna dingo ya wall.
Like
What? Proceed. Acha nisiongee hapo. Wewe ongea peke yako. Mimi niambie tu nilikuwa victim of circumstance.
Mama ya mtu.
sasa nasema kama hivyo ni wewe unapenda BDSM, si kile wengine.
Venye huyu anapenda BDSM.
It's okay to love BDSM.
Nitawachia namba yangu hapa kwa description.
It's not okay.
Kila mtu na kenye anapenda.
No, usikuwe chichi by the way. Usikuwe chichi.
Yeah.
Don't be like him.
Sasa, as I was saying, kwa some girls, sasa tuseme huyo mtu mwenye anapenda mademu wako hivyo.
Yeah.
Kuna watu wanaambia like mademu wako active, like nitasemaje?
Mademu wa? Oh.
Tumeelewa. Kama hujaelewa enda Google.
Kama hujaelewa hiyo ni shauri yako.
Google is your friend.
But mi napenda kuongea na marafiki yangu, na kuna rafiki yangu mwingine aliniambia yeye anapenda dem ako.
Analamba mata.
Hapana, dem ako all over. Like when they're having sex, si kwa kitanda peke yake. They'll do it kwa kitanda, they'll do it in the kitchen, they'll do it like wako all over the place.
Oh.
Hiyo ni round moja.
But
Sijui sasa hiyo ni round gani.
ye iko safe juu anafanya na yeye peke yake. Mimi hadi vile umesema hivyo.
Sasa after ameachana na huyo dem, sasa tuseme after ameachana na huyo dem, si ndio? Wewe upatane na huyo dem.
Hey, mimi.
Utaweza kweli? Ah, wapi?
Msee. Msee. Vile mimi ni kwa mrahisi anaweza nirusha rusha. Si ndio?
Sasa si hivyo ndo namaanisha.
I'm open minded. I'm open minded.
That is nice.
Do you live alone?
I have an iPhone 16. But kenye nasema ni kila mtu ako na experiences zake. Sasa kama huyo dem apatane na huyu. Unajua dem ako na experience. Wewe tuseme upendi hizo like activities mob. Wewe si utakaa tu like unashangaa rada.
Hey, mahoraga cell tuna adapt vibaya sana. Tuna adapt.
Na kuna wenye wana virgins like Pillow Princess.
Plus hadi si kazi mingi. So hadi unaweza adapt.
Fanya.
Si like hadi iko fun everywhere. Kwa bedi tabo msee.
Labda uniambie, mimi sijui.
Hebu tuelezee.
Hebu tuambie.
Hadi ni vizuri like umwage mwage fluids kila mahali kwa nyumba ili ufanye general cleaning the next day, unaona?
Ew.
Bro, hiyo porn umeona ni mingi.
Hii ni animal instinct.
Sawa. Hizo porn umeona ni mingi by the way.
Hadi mimi nimetumiwa link.
No, pornography si poa.
Yeah.
Stop.
It's evil.
But then ndo maana.
It is evil.
Walai.
But then umerealize wase okay, unaweza angalia hivi mse ujue huyu naye anaonanga porn.
So like unaona kama mimi.
As in he's a chronic porn addict yani.
So kama mimi like
Ka
Ka wewe
mi
wewe
tunaona iko open.
nilianzia kuwatch like porn class 4 hadi sahii bado na watch. I'm struggling with my porn addiction.
tutakusaidia.
I masturbate like 70.
Tutakusaidia.
Wait, uongo. Fuck. Uongo.
Endelea.
17 times a day. Sometimes like we ni uongo.
Hii inaweza kuwa therapy, si ndio? Tunasaidia James kama huyu.
17 times msee.
Sasa hawa ndo wanaendaga na mentality ya pornography is not sex.
Ni?
Pornography is just acting. That's con.
Con.
Yeah, that's just con.
Yeah. Unaelewa wewe?
Oh, mnani therapize.
Yeah. Therapize the fuck. Yeah. Yeah, tunakutherapize.
So umesema porn ni mbaya.
Porn ni mbaya.
Sasa
Don't watch porn.
Ukiwatch porn una feel aje? How does that make you feel?
a part of my body is where zi, hebu tuache kuongelea porn. Mnaweza na watch. But si struggle, but mnaweza nipea kazi, niko na portfolio.
That you know the internet never forgets. So
True.
Kwani watadu?
No, bro. Umona sionangi Love Island.
Hadi mimi sionangi.
Sionangi Love Island.
it's okay to watch, but na support you.
No, I don't watch.
Whatever you're going to say about Love Island, I support it.
Yeah.
Clock it.
Okay, nimeona video leo asubuhi.
Wewe unapenda Love Island?
Kuna dem fulani sijui nasikia alitolewa kwa.
Anaitwa Sierra.
Yeah.
Kuna Yulisa. Cha tuanze na Yulisa.
Yeah.
When the episode was starting, Yulisa alipost kitu like kitambo saying the word, the N-word.
About Asians.
About, no, the N-word.
Kwani Asians ni niggas? What the heck?
The N-word.
Okay, mimi niliona different.
Asians ni chigas.
Mimi niliona vida different basi.
That's on Yulisa.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa Yulisa ndo akatolewa without any explanation, akatolewa, but explanation ilikuja, she posted that.
Oh, yeah. Yeah.
Oh, ni white person yeye.
Yeah, for sure.
Then Sierra also made a bad, like an insultive word. Sasa ikabidi, yeah.
Towards Asians. Hiyo ilikuwa kitambo before akastiwe.
Na alikuwa close to winning.
Wewe unajua aje?
Nimeona hiyo video leo asubuhi. Nimeona hiyo video leo asubuhi.
Mko na point na hiki kitu.
Anaitwa Chevy.
Oh, sawa, endeleeni na hii point.
Sasa wewe wakati
Na abusiwa.
ushaikuwa abused. Unanikalia mtu no, ushaikuwa raped or something.
Usiogope kusema, say it with confidence.
No, like ushaikuwa raped.
Unakaa mtu ashai kuwa sexually assaulted.
Kuna mtu ambaye ku It's okay. We
It's not okay.
But maybe I liked it.
No, unajua I have a friend mwenye ni boy aliniambia
Who knows? Maybe I liked it, si ndio? Wewe, I did not.
Beshte yangu boy aliniambia yeye akiweza kuwa sexually assaulted hawezi sema.
Mbona useme?
Au why not? See, girls speak out. Mbona
Bro, it's not the same.
Girls are weak. Hey, hey.
See, cheki. Achana na huyu.
Oh, zi.
Acha nikwambie, acha nikwambie, acha nikwambie. As much as tutasema vile tunataka, vitu tunataka, fact ni moja. The playing field si equal, yani, unaona? Mi kama mimi husema kukuwa sexually assaulted tu ndo kitu inaweza fanya nijiue pekee, unaona? But before nijiue ndakutafuta niku
no.
walai bro, like but nasema as in mi sijui picha itaportray picha gani, yani unaendaje tu kuambia sasa?
Zi, mi nakutafuta na kurep pia wewe.
Okay, anyway,
Kama Boniface Mwangi was assaulted, right?
Zi, unajua ina depend. Zi, hata nikwambie.
kwanza story siamini.
Huyu nani? Huyu nani?
Oh, activist fulani.
Oh, like namjua. One time, one time.
Hiyo story siamini.
Si alikuwa assaulted, but alisema he came out akasema venye walimuingizia vitu. But ukiweza kuwa assaulted, you know, okay, na, this is so wrong, like it is wrong. Sexual assault ni mbaya, sawa, like
Ni mbaya.
But unajua ina depend na like how mentally strong you are.
jizoe.
Mi naweza kuwa assaulted but niko mentally strong, like itapass haraka ama itani affect at all.
No, like kwa
Kuna mtu mwingine itamu affect.
No, lazima ikuaffect.
venye
Lazima ikuaffect.
Zi, watu wako na different mental strengths.
umesema, hapana, venye wewe umesema women are weak, right?
Mi sijasema hivyo.
I think when it comes to that, men are weak.
Mi sijasema hivyo kwanza. Cheki, mi sijasema hivyo.
Wewe umesema hivyo.
Mi nimesema
Umesema.
Umesema tusipigane kwanza, tuendelee.
Nitakupiga, usinikasirishe.
you're fired.
Vile umesema men are
Point ni
Men are weak ikifika hiyo point. Juu mbona usiseme?
ya kurepiwa. Mbona niseme
Mbona usiseme?
si rahisi kusema.
watanisaidia aje? Watanisaidia aje hadi?
Si hivyo venye inashinda ikikula akili, watakusaidia, like speak out.
Nana
Siniambie tu therapist basi, mbona niambie watu?
Si ndio? Sasa si ndio hiyo ndio ku come out.
Na kama iniumi basi kama
Utaambia therapy. But you are gay. It means you are gay. You've been sexually
zi, kama cheki.
we ni chichi.
assaulted.
Zi, sisikie ni kama uibiwe, ni kama tu tao, kama huyu mjamaa.
Kubali.
Si ndio? We are attacking each other, we are trying to be funny, si ndio? Huyu mjamaa alienda tu akadanganyishiwa ati kama hivi ni kuonyeshe promotion, akaibiwa. Si ndio? So unaona?
Haikukuwa hivyo. Kama unasema story sema vizuri.
Sawa, cheki.
Usifanye nikae mjinga kwa internet.
So this guy was walking, right? Akapatana na majamaa, wakamwambia ati boys kama hivi tukusaidie. Juu watoto wako na kansa, akafuata kwanza.
Sikuwafuata. Sikuwafuata. Hiyo riba 10.
Hata ni make point, hata ni make point. Ukaibiwa. Ilikuuma, si ndio? But haikukuuma point ya kukupeleka therapy. Mimi nasema to somebody hiyo sexual assault inaweza
Alienda therapy.
to somebody that sex, eh?
Nikuja therapy.
Ukikuwa acid kuna mtu mwingine like itamuuma tu hivyo, mbona wamenifanyia hivyo na iishe, si ndio? But kuna mwingine
Hapana, but do
Hapana.
atakuwa na mental breakdown.
you know one thing? Hapana, kama wewe venye unasema wewe inakaa hizi kusumbua.
Mimi sisemi mimi,
Mbona na flip vitu?
Mbona una msimamo?
mimi sijasema mimi itaniuma, mimi nimesema like to somebody. Mnafaa muelewe watu wanaishi different lives.
I take it kama ni wewe.
Na wale watu, cheki unaniambia
Jichukulie ni wewe, jiweke hapo.
kani mimi personally maybe niende therapy but siwezi ambia mtu. But unaona hao vijana wa kuibia watu simu, hao watu waleta tenje, huyu akirepiwa itamuuma. Hao vijana wa Rui.
Bro, we.
Sasa itamuuma aje msee?
Ka uko normal.
One thing, acha niwaambie, unajua G-spot ya wanaume iko kwa haga.
Atakasirika tu. Sijispota kila mtu iko kwa haga hivi.
Si ya kila mtu. Yenyu iko kwa haga.
Calm down.
So si atasikia vizuri.
Sasa ndio hiyo nasema wewe kama wewe, watu wengine watasikia vizuri.
But sikuwa nataka.
But sasa unajua ni forced itakuwa.
Painful.
Yeah.
Ati forced, mbona nitake in the first place kwanza?
Sasa unajua rape inakuwaga forced ama?
Na depend, unajua na msichana. Usikie. Usiseme na kijana, kwa kijana we ni gay ukaa ulikuwa unataka, si unaona? But kwa msichana hapo mali anawekwa ndo inaekangwa in any other circumstances.
Acha nisikize uboy.
Ndio. Si unaona? Si unaona?
Guy.
Oh my.
Mimi sijui nini na uboy.
Akara miss kuji, who are you?
I'm back, man. Cheki. Tuache hiyo story za usherati. Tuongelee hadi Psalms 3:14. Tutoke tu kwa usherati before nikuwe cancelled.
We ushakuwa cancelled, bro.
Mimi naogopa tu mzazi.
Ogopi Mungu hata.
Fuck the rest of them but us.
Huyo mzazi kwani anaweza du?
Haya.
Mbona uogopa mzazi?
Anaishi kwa nyumba yake, tulia.
Hata kunirage bait.
Hata
Hata niseme saa tadu, saa tadu.
sasa tadu, lakini sa
Kiasi kiasi anione kwa For You page.
Unajua huwa kona kwake, wewe una kwako.
Ndika unaita kwako msee. Kwani
Ah, acheni hizo.
Okay.
In the beginning.
Thika iko tu sawa.
Wadai.
But the only place nimefika Thika I think ni Mount Kilimambogo. Unajua huko, ushaifika huko?
Mount Kilimambogo si ni TZ? Ama
Walienda pale ilikuwa kwako. Maligunzo walienda ilikuwa kwako.
so ulikuwa by the way, umesema ati
Hapana.
No, Guns walikuwa Thika Road.
asubuhi ulikuwa ugonga na goons.
Ah, hiyo ilikuwa tao.
Walikuwa dhani wewe ni mmoja wao.
Hapana, acha nikwambie naogopanga tao na naogopa one thing kuna watu naogopa tao nikitembea. Wanaume,
Ah.
I'll start with that. I'll support my statement. Wanaume na hata yeah, ni wanaume tu mostly juu wanaume most kuwa machokosh like no, as in those streets as, Kenya nasema Kenya namaanisha ni tunaonaga most of the nani wanakuwaga men machokosh like wenye wana street ni men most of them.
Naro alibai viatu bwana. Kenye unasema. By the way, unaona ka last time tukienda home vile tulikuwa tumesimama pale, hao watoto fulani machokora wananiambia ati tembea vizuri.
Mimi siwatetei.
Mimi nashangaa hao watoto shida yao ni gani? Alitembea vizuri.
Sungowapiga.
Hebu fanya ile kilikuwa unafanya.
Watoto wadogo. Gani hiyo? Nisha sasa hivi nimeanza kuongea hizi
Sasa mi nasema hao watu naogopa kwa sababu just imagine na mwenda wazimu akuje tu akuwekelee kofi tao.
Nini?
Nishasahau ilikuwa inafanywa
Mwenda
Mwenda wazimu.
aje?
wazimu, eh.
Mwenda but si, unajua kiasi. Unajua pia mama anaweza kwa mwenda wazimu.
Ah, sikatai mama anaweza kuwa mwenda wazimu, but nasema mimi venye huyu mtu alikuwa amekuja kuniomba ananiambia hataki pesa, nataka ninunulie chai, and I'm like
Yeah.
Hivyo ndo alifanyiwa.
Ay. Usikubali.
sasa si ndio sasa hata si pesa, mi sikupi pesa yangu, mwenyewe hata sina kazi na kupaje pesa yangu.
Mpatie pesa uende.
Kenya namaanisha nini?
Anaishi Thika, anatoa wapi pesa?
Ange
Iko wapi?
Thika iko on.
nigga, I'll just buy you.
Mimi ni mweupe msee.
I'll buy you
Umweke kwa nyumba to live like a rat.
just in a cage.
I'll pay in other forms like Monopoly.
But kenye nasema nisikize, huyo angeamua kunipiga kofi out of nowhere, like bah!
So unamraundia pia yeye.
Ni mwenda wazimu. Ai, mnachukuana.
Like chokosh,
Mimi tunaweza chukuana.
But uko na bahati. Unajua wewe ni dem, watu watakusaidia.
By the way.
mimi naweza lia,
No, but watu watakusaidia.
Unalia mbona?
Manze mi
lazima nipige kofi, mbona?
Na mtu wa kawaida akikupiga kofi.
Mbona unipige kofi? Huyo saa ni polisi.
ndo nakwambia playing field system vile amesema we ni demu wasa watakusaidia. Mimi nikipigwa kofi tao.
Naweza kuprotect.
Kwanza unaona vile anakaa chokora.
Mimi na akachokora hapa.
Unaona ninakaa nini? Girls, girls.
Ni vile sijavaa pink.
Kwani pink iko na shida gani? Mbona unataka kurevolve kwa pink msee?
No, I'm just saying like
Unataka nikuwe manzi yako?
Mnakatiana, niwape space.
Ni nini?
na
Songa hivi.
Sawa, kuja hapa.
no, hapa chichi ni mmoja ndo ule amevaa pink.
Ni Naro.
Achana director.
By the way, avoid watu wanafikiria rangi zingine za wanawake. I do appreciate Pride Month. Najua imeisha but
Si unaona Pride Month ni akina nani?
si like tuna support.
Nani?
Si ile wa nini wa form groups watuachie fine sheets. We plan, think like Batman. Unafaa promote. Jaribu kuwa change.
Hapana, usikuwe chichi. Just be a normal person.
Mimi ni chichi.
Aliletewa ngodha na shati.
Eh?
Aliletewa ngodha na shati.
Ngoja, hold up. Wait, what are we talking about?
Musiniangalie ni yeye amesema.
Alikuitisha ngodha kwa group, alisema umkujie na ngodha.
Amesema nini? Si ni huyu ndiye alikuwa anasema.
Wasichana wanavaanga ngodha.
Alikuwa anasema si huyu alikuwa anasema ati
Ngodha ni nini?
By the way, niko na
Tunavaanga
usikie.
swali.
panty na thong.
Niko na swali, niko na
Waambie.
Umjamaa,
swali.
Waambie tunavaa
usikie.
Niko na swali.
panty na thong.
We wear panties.
Niko na swali. Lazima mtu avae ngodha. As in point ni, as in mbona tu vaa ngodha hadi?
Si ndio? Siweke hadi ling ling ikae hivyo tu.
Umesema vibaya basi ukisema hivyo. But as in mbona, as in mbona hiyo ni quest do.
By the way, point ya ngodha ni unaelewa point ya ngodha?
Oh my God.
Msee, but pantline ni tano msee.
Nini ya?
Point ya ngodha ni
Ati nini hiyo ni tano?
nini hiyo?
Wote wako na fetish wote.
Sio si fetish. Cheki Naro. Naro. Naro.
So, wewe unaweza prefer kabila ngodha?
Sasa naweza prefer, nilikuwa tu najiuliza.
Siana oni
Ana ngodha.
No. Umevaa ngodha?
Dogi. Zee, mimi nilikuwa tu najiuliza as in point ni
You know, for girls inakata reasonable, like tukisema ngodha is not necessary. But you guys
mbona yenyewe ni reasonable?
kwa sababu kichwa yao haiswing.
do.
Oh, sawa.
But kuna zingine zina swing.
How do you just walk with some balls and
Si hivyo tu.
We mwa
Oh, ngoja.
So point ni ishikilie balls.
No wonder.
Point ni ishikilie balls hapo.
Najua niliambiwa boys wakikaa hivi wana suffocate balls. Ama wakikaa hivi.
ya tukangi hivi.
Saa aje? Unajua hadi nifanye hivi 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 balls zangu haziwezi pasuka.
Sikusa.
God's creation. Oh, suffocation.
Msanii nani?
Si bado spermatogenesis yangu itafanyika.
No wonder unataka nikae hivi.
Spermatogenesis yangu bado inafanyika.
Mi sina balls.
So kuna ovaries.
Z.
Uliuza
Ngapi? Kuna market ya ovaries.
350K per egg.
Walai.
Sasa mbona uuze the factory?
Sijui, si maisha ni yako, si nategemea na wewe, unajua. Vitu
Unafikiria
Ah.
zingine hatuwezi pangana.
Hai.
Achana de.
Cheki, acha kumwangalia hivyo. Aendi atakuwa hapa Friday. Don't be like that.
But kuna market.
Crazy.
The ovaries, si ndio? Si iko kwa the same market na surrogacy.
Kama hutaki kunyesha, unaenda every time unataka kunyesha na kutoa, so unyeshi, so umekata cost ya pads na cramps na unapewa pesa. Any place yote mnajua wanafanya hivyo mniite. For that.
Mi nilikuwa na connections lakini after zangu zishaisha nikakaa cut off.
Oh, ukiwa na ovaries zote.
Yeah.
Crazy. Ungefanya hivyo.
It's a sad. Don't try guys, it's sad.
Wewe unataka gari? Unataka gari gani?
Audi
Obvious. Gay boy.
Wewe?
RS8.
Unataka gani?
Gari, Tesla.
Usikie testicle moja.
We cheki, ngoja. Before ni implicate. But si tu any German machine ina work.
Mi naweza
But
Kwanza amenipigia story fulani
kupa.
Lambo Urus ukanga sexy.
tukikam.
Gani?
Amenipigia story fulani tukikam ati watu wana gari for one day for
Mkikam.
Ya tao.
tawe.
Ni venye no, hao watu hawajanilipa ku advertise, so no, not saying it.
Ndakupiga. Wacha mimi niseme basi.
No.
Wacha nitafute.
Tunaweza ongelelea the book without the words.
Watu wana ya sharpen huku nje.
Okay, so una hire gari na tao.
Gari za Thika.
Hebu ongelea Blossoms bila words.
Gari za Thika. Gari za Thika.
But ni the same thing as in gari tu iko respectable. Oh, alafu niko na kitu ya kuambia watu wako na gari ndogo, personal cars. Tulisema volume ya juu ni ya matatu. Useke nini? Sasa unajua tuseme gari yako ni ndogo hivi.
Mbona mimi siko kwa frame? Why this is racism?
Sauti yako tu isikike.
This is racism.
Chenye nasema ni gari yako ni ndogo hivi na umejaza volume ndani, unaona?
Sa BTS iko.
Wewe tetea babako.
Sasa tunasikia nje, so ngoja.
BTS iko.
Nani alikwambia babangu ako na gari ndogo?
Mbona mna attack fine shit? Attack Okoeno anakaa mwizi. Mbona iko wapi BTS? Ulikuwa na record BTS.
Acha, sikiza. Kenye unamaanisha kila mtu na starehe zake.
No.
Mi acha nikwambie, hata ninunue Demio sahi. Nitapita mkijua ni mimi nimepita.
Hiyo ni sawa, lakini
But unaona I making sense. Hadi mimi nashangaa. Unaona kwa nganya. Kwa nganya ndio unasikia lyrics. Unasikia tu tu. So tu like moderate treble, bars, lyrics.
Sidhani kanaweza mi nganya ikikuwa hivyo na sauti refu hivyo siwezi.
Kwa hiyo utamu ya ngoma ni
no, the thing is ati hawezi.
Siwezi vumilia kukaa na hiyo sauti yote, nitashuka.
Hey, na mko na nidhamu huku nje.
We
But iko nini?
nini hiyo?
But okay, but mi ona kwa mat kuna vile ina make sense ukiweka hiyo volume.
Nidhamu.
Unajua kwa gari ndogo sa kitu inakaa Bluetooth speaker iko na taa inatusumbua huku.
Point ni wataka kusikia brum brum, wataka kusikia lyrics.
Mimi unajua mimi ni msanii, I'm heavy on lyrics.
Na nini shida?
Nini yako?
But hadi si haifai kuwa hivyo ati kuna different people. Hii hadi si hiyo ya mental health and rape. Hii inafaa ikuwe like
uliamuaje kuwa msanii?
Nani yo?
sikiza lyrics.
Uliza director nani alikuwa anaandika ngoma apeleke demi yake.
Wewe
Let's say alikuwanga Justin Bieber classic sana cram baby baby.
Bwana wacha siasa.
mi
Alafu after huyo amecheatiwa sijui na huyo mmoja hajulikani.
nikikwambia kenye huyu director wenyu alikuwa anafanya mtashtuka.
Tuambie.
Spill the tea.
Tuko hapa.
Unamuogopa?
Toa Kericho.
Hakuna kitu atafanya.
Anakuwaga tu sawa.
Director uko sawa.
Haiko sawa. Alikuwa lover boy. Huyu msanii lover boy.
What happened to him?
Hiyo tu ndio naweza sema.
Bado ni lover boy.
Cheki, niseme ule story za ule snowbani wenyu.
Mgani?
Unajua kwa wako na snowbani.
Mgani?
Wakiwa na huyo.
Nani?
Cheki Naro. Si shout out snowbani wako at least akusamehe na kuingiza kondo.
Ni shout out. Niko na account yake kwa akili.
Walai.
Ule dem yako.
Sasa tutaki hiyo, sisi tunataka snowbani.
Ngoja.
Sina dem.
Ule.
Mgani?
Sina ule ni mgani?
Huyo mmoja.
Ule millennium ule.
Ule dem mwenye alikuwa anakoroga mchilwa.
Anafanya asahau hadi ana nyumba.
Kal. Ni sawa. Ni sawa basi. Unaishi maisha mzuri, uendelee kuishi hivyo.
Bado unatafuta roommate?
Kani sana.
Uko na
Like asikuwa ati like una sasa sema vile nimekaa podcast alafu niende nipate anachemsha githeri nyumbani. Sikuwa naweza fanya vitu kaa hiyo.
But the
Mbona kuchemsha githeri na gas ni issue?
Ai, gasi inaisha.
bwana githeri pitia huko kwa kibanda ukuje nayo, acha siasa.
Goja, goja githeri inaenda kwa nyumba ya dadi.
By the way, mbona unakula githeri?
Why not?
Mlikuwa mnasema niko na dem?
Bwana high school nimekula hizo vitu na Raima, nimechoka ati.
Mbona mnaongelea githeri? Mbona mnaongelea githeri?
Juzi na nibo.
Nashangaa mbona what the hate on githeri is so forced.
Zi, okay. Nani yo?
Si.
Y'all are forcing it. Githeri ni tamu.
Githeri si mbaya, but
But ongeza Indomie, chukua githeri rasta iko sawa hivi. Iko sawa. Iko sawa ikiwa hivyo.
wanakula githeri na Indomie.
Imagine kukula githeri sapa.
Where weird, but the weird combo yako ni weird combo.
Nini yo?
Weirdest combo.
Kavia na ugali.
Kaviani? Cheki, si tumelelea huku nini?
Si ni wa Kitale.
Nafikiria ni wadhika. Nilikuwa nafikiria simple terms ya kukueleza.
Yeah.
Wewe tu, wewe jua tu ni kavia.
Hey, I wish ningekuwa rich kid. Atielewa tu, eh?
Na ugali.
Cheki, mama ni cheki githeri iko kwa nini ya ice cream.
Your weirdest.
Mimi watu husema ni weird but mi huona ni normal.
Ugali na yogurt.
Avocado na uji.
What?
Ina slap.
Nani?
Ina slap. Walai. Kwanza upate ni ile avocado imeiva fiti.
Ngoja, umesema avocado na?
Uji.
Hadi yeye alishangaa.
Ulikaaje chini?
Sikukaa chini, nilikuwa nimesimama.
Ai, hiyo ni self sexual assault.
Zee, walai, kwanza upate
Ngoja, ngoja, umesema avocado na uji. Sijui mwana sahau.
kwanza hiyo uji ikwe fermented.
Ai, msee.
Ai.
Hizo si ni traditional drugs ama sijui ni
Wamete.
Oh, fermented ni unaona hiyo unga ya uji.
nini.
Amjui kuferment uji?
Si ndio tulienda shule msee.
Najua.
Na nini nini?
Busa na avocado.
Ai.
Exactly.
Busa na avocado. Avocado no.
Si busa.
What?
Sana.
That takes it all.
Si busa. Wewe hujatuambia yako but si busa.
Mine, I don't think mine is weird.
Yako ni?
Mi nakulanga tu anything.
Jaba.
Tuambie weird combo yako.
Niseme kitu ulikula ile siku nilikuja kwako.
Nini hiyo?
Ice pop na ugali.
Nini hiyo?
Niseme kitu ulikula.
Ice pop na ugali ni more reasonable.
Kahawa na biscuit.
Ah ah, ulikula kahawa na beef?
Ice pop na ugali ni kaa juice cola na ugali.
Eh.
Hakuna.
Nilikula
Ngoja, tuambie alikula nini?
Kahawa na biscuit ina make sense.
Si
Alikula nini?
Si ujisemee.
ndio?
Simseme.
Si ni hiyo nilikula?
Kahawa na biscuit.
Eh.
Siko sawa?
Sinashangaa.
Sio like ndani ni French latte.
Sio hiyo ndo ulikula.
Suseme.
Siaseme.
Sasa useme mi.
Sio useme.
Sasa mimi nimesahau.
Kwani uko shy?
Sasa wewe ndio uliona kenye nilikula.
Naro uko shy na vile umetandikwa na shida. Cheki, si useme.
Nakumbuka hiyo day nikilipiwa fare.
Jamaa anaambiwa alipewe fare anaanza kujificha kwa haga za wasichana.
Acha my boys. Lakini hapana.
Naro.
My weird combo is, I don't know. But acha niseme vitu nishaikula. Nishaikula.
Na si vitu ati umekula ukiwa pabaya, ni vitu unaweza kula hadi saa hii ukiwa pazuri.
Okay. Kenye naweza kula randomly. I thought everything was silent.
Endelea.
But nishaikula yogurt na
Hebu angalia na pili. Gabi.
Felistas.
ngwashe.
Usichu.
Hebu tulia.
What?
Nishaijaribu.
Later.
Tulia, ina make sense. Yogurt na ngwashe.
Nishaijaribu.
Hello.
Ina make sense.
Yogurt na ngwashe ina make sense.
Leo yongee na father.
Ulikuwa unataka kuniongezea? Haya, iko sawa. Haya.
On Felista.
Huo ni babako.
But tuongelewe watu wako na absent father.
Babako. Hakuna mtu ako na absent father. Babako anaitwa Felistas.
Si ni ujinga tu amejaza kwa kichwa. Kwetu mimi peke yangu ndo transgender.
No, Yeah. Felista ni manzi yake.
Ah, zi msee. So the thing is, cheki. The thing is,
Oh my God.
cheki Gabi ni makosa yako.
Wow.
But mi sina manzi, mi niko free agent
Felista ni manzi fulani anakuanga amemtambua.
kama Luka Modric.
Anakuanga amemtambua mbaya like ah.
Hiyo ni mambo yao. Ah, hiyo ni mambo.
Kama nikwambie. Kama nikwambie.
Felista.
Uko violent.
Femicide.
But mi siko violent na sina DM.
But napenda wasichana though.
So harusi umesema tukuji.
Harusi gani?
Yoyote.
Eh, msee.
Nimekawia.
Gen Z love, Gen Z love msee.
Tuache kuishi hivyo.
Uko na prenup. Hey.
You know, I'm trying to remember what me and my friend tushaikula. Tulikuwa munchies. Tushaikula nini crazy?
Uko ni mali kwa drugs. Kwa uko Thika.
Hujui munchies ni
Z.
Ah, si utulie ni nini?
nini?
Sexual assault.
Unasema Gen Z love na hujui munchies ni nini?
Nini? Munchies. That nigga ain't munch.
I here for lunch.
But sikumbuki, but mimi ni hukula vitu funny.
Useme tucheke ni nini?
Si ndo najaribu kukumbuka like the rarest.
Kala.
Nimechoka nikaona.
But bado mimi sijui kavia ni nini. Inu.
Kavia ni kama mayai za samaki but ni kaa dessert.
Oh!
Unajua ile dessert fulani inakaanga white.
Ati sasa ulikula na nazijua basi kan mayai ya samaki.
Mi kavia nishaiona wapi?
Umesahau tena last time tuliongelea.
Hebu ona. Ushaiona kavia wewe?
Nikauliza.
Si ulimwambia hadi kavia.
Sasa sikuamini.
Ni kama oyster but I don't know from ugali.
But sasa okay, ulikula na?
Mi sijaona kavia msee.
Siko sawa.
Ilikuwa jokes. Mi ni kavia natoa wapi?
Wewe ni rich kid.
How many ni expensive?
Niliuza mayai but sikubuy mayai.
Umse ni rich kid anakupima.
So unaona ndo difference. Rich kid pesa ni za mzazi. You are fucking broke. Nataka kuwa rich boy.
But sawa basi. Na siku hizi uko na wisdom.
Niko wise.
Ni vile amepewa asubuhi.
I borrowed from you.
Otherwise blue balls zake ziki nini zikitoka.
Amehang out na director.
But thanks to your sister, Moise.
Sijui ni hapa hakuna mawe ndio kupiga.
Blue balls to the world.
Unajua tunacheka naenda natoka nikikuingiza station.
Station gani?
Police station.
Juu nimefanya?
Wewe ni pedophile.
Yeah, you're a pedo.
Walai. Hii ni diagnosis.
But no, wewe ongea tu hivyo. But mimi husema unaona hizo kesi zako za pedophilia na rape.
But unajua kitu nilikuwa nafanyanga, nilikuwa nimesemanga nikiturn 18 nitaacha ku make pedophilic jokes, but nilikuwa accustomed to it already. So nika rehab na si ni humor.
Nani alikufunza?
Shida ni nini?
Hakuna anga ati humor.
But sister wako safe. We ni nini shida yako? Unaona kana za shika watu wadogo, ni nini shida yako?
Wewe unaweza, mimi sikuoni vizuri.
Shida ni nini?
Wewe sikuoni vizuri.
Nishike.
Wewe at this point hakuna kitu najua huwezi fanya.
So umenidiagnose ka predator, umenidiagnose mimi ni sadist, umenidiagnose niko na ADHD. Nini ingine next?
Sema tu story yako basi ya sad, ya kukuwa sadist.
Story yangu gani? Hizo ni vitu personal. Wewe ni therapist wangu, mimi nakutrust na my personal issues. Unataka kuambia watu kwa.
Unasikia nje.
Hapana.
But, hey, lakini siwezi sema.
Purity.
Una date aje Purity?
Bana.
But si mbaya.
Ngoja, wewe unajua Purity?
Hizo ni majina gani? Hizo ni majina gani? Siko tuna jina ya badi tu kashali. Shida ni nini?
Ai.
Ndio.
Purity, if you're watching that, ni yeye.
Shani si jina ya badi.
Na ni gaslight hapa.
Hadi yeye mwenyewe anajua si
Ana blush, unaona amefurahi.
We kwenda huko jumuchilwa ni kitu.
Zima hiyo gas.
Muchilwa ni family name, tusiingie huko.
Oh, uliniambia what's your name?
Narrow.
No, hiyo jina nataka kujua ilikujaje.
He had a narrow escape from poverty.
Muchil, Naro. Yeah. Noma, noma. Wewe ni msanii.
Si ndio?
Wewe ni msanii.
Mam, niko na talent.
But tupatie tu watoto wetu jina fiti. Msema before nini hizo 9 months mkae chini hadi one day to brainstorm.
Ati ule mpoa wakala anaitwa.
Hiyo hatuwezi sema hapa.
Si unaona?
Hatuwezi sema hapa.
But msipe watu majina kaa hizo.
sina mpoa wangu.
Ni jina fiti by the way, si ndio?
Nini?
Jina ya ex wa boy.
Si ex wake.
Kuna ma ex wangapi?
Ex wa nani?
Uko na ex wangapi?
Niko na ex.
Current Hokage.
Eh.
Mnaongelea Lavin. Huyo ni nani?
Ah, ni huyo.
Huyo ni ex wangu.
Hujaisikia list yake? Lavin, Lavenda, zote ni malive.
La.
Louis Baron.
Ay, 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 ay.
Je, huyu alimjua aje?
Ako na type.
Ay, ay, ay.
Je, huyu aliwajua aje? You know that means it's true.
Zi, unaona mi kwa friend group yangu.
Lavender.
Na mgani?
Lavender, if you're watching, hiyo ni mambo yao, mi sijui, I don't know.
Zi, mi najuanga.
Lavender, I am shocked beyond.
Alicheat pia huyu.
We ba.
Lavin mgani mnaongelea?
Wewe. Ule
Ah, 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 ah.
Earth shattering bunda 1.5 mm on the Richter scale.
Nimepigwa na butwa.
Sio huyo, si unaona vile wamemdescribe, sio huyo.
Ah. Ah, ah, ah.
Nini? Si anakaa tu mtu anapenda matako.
Hey, mambo yenyu.
Hiyo ni mambo yenyu hadi mi.
Mambo yenu.
Ona hiyo kichwa.
Niambiane siri zetu.
Hiyo ni mambo yenu.
Lakini podcast
Cheki, mbona judge watu?
Niambiane siri zetu.
Kwani ulikuwa unamtaka?
Sijajudge.
Zi, ni vile.
Shali, niambiane siri zetu.
Siri mimi na wewe tuko na siri.
So after mlikula avocado na uji.
Sikia kwanza, ngoja cha niambie. Huyu Aliniambia ako Kitale, si ndio? Huko kwao.
Ushago kwenye ni Kitale.
Acha nini niongee, acha niongee. Now let me talk. Akaniambia ako Kitale. Nikamwambia niletee kitu.
Ona usha lose ora.
Bana Masa.
Asha lose ora.
Ora.
Masaa kwani unaongelea budget ya nchi.
Akaniambia tusikie, akaniambia nikamwambia niletee kitu tamu. Akaanza kitu tamu ni gani? Mimi nikamwambia fruits.
Kitu tamu.
Fruits?
Oh.
Mimi nikamwambia fruits. Fruits kama example avocado, papaya.
Kwani uko na HIV?
Nani anasema watu wa HIV?
Oh, papaya.
Watu wote wa HIV, this guy.
We love you.
Big up transgender HIV.
Mimi nikamwambia niletee avocado, si ndio? Hakuleta. Akakuja Nairobi hivyo. Akasema haezi jiona akibeba avocado, yada yada.
Avocado kwa gunia.
Si nikanyamaza. Katulia tu. Kidogo ananipigia ameniambia ameniletea avocado. Ukiletea avocado sahi utakula sahi.
Si utabeba.
Sina kula.
Si utaweka kwa nyumba, mtu akikuletea kitu naeka. Eka kwa nyumba.
Unaweka mbona? Kwani nimekuletea ufanye nini?
Sote kwa nyumba utakula.
History ya avocado imetokea wapi?
Unaenda kwa huyu afu unakula cucumber yuko kwa nyumba yake.
Mimi hadi sikuli cucumber.
Situmiagi hiyo.
So shida avocado.
Sasa hakuna shida na avocado. Mimi nikamwambia niletee avocado. Sasa si mimi nikiweka avocado kwa nyumba. Nikakuja nikachukua biscuits na kahawa.
Biscuit.
Na avocado, biscuit na avocado.
Biscuits.
Hakuna.
Oh, sawa.
Yes, that's what she is.
Iko sawa?
Siko sawa hiyo.
Nikamuuliza.
Unaweka avocado katikati ya biscuit hivi.
No, unafanya hivi.
Hapana, hiyo pia nishaijaribu ina taste peanut butter.
Bro, hadi avocado ni kubwa kushinda biscuit.
Si unatoa nini?
But imagine nikamwambia nikupe biscuit, akakataa. Kupe chakula, akakataa. Then all of a sudden hapa nataka kufanya sifa I eat weird foods. Wewe, nitakupiga.
Ulienda kwake ukakata kukula.
Imagine.
Naro no. Naro, we know you.
It's nice cause mi pia nakuaga mchoyo.
It's not nani?
Mi usikuje kwangu niambie nataka kula, wewe jibebe tu chakula.
Zi, but sasa ukiniofa siwezi kataa, angalia we.
Kwani nimekuja kwako kufanya nini? Nimekaa mkukula bwana huyu mjama.
Ina depend, kuna watu wanakuja na different agendas.
So sasa nikikuja kwako naweza fanya.
Naro.
Mbona ukuje kwangu? Kwanza ina depend mtu anakuja kwangu.
Unafaa ujipromote. Ujenge kwa agenda B list. Kwa agenda hiyo niachie. Mimi no, I need food.
Hapana, uko sawa. Wewe unajua ni rich kid. Wewe uko sawa.
Rich kid gani?
Lisha uboy. Lisha ukijana.
Check hizo biceps, check hizo biceps.
Umesahau tena umechiwa ni rich kid.
But acha tuache. Story yako itakuja ku exposed very soon. Acha hapa vile unatuambia unateseka.
Ya nani? Ya Naro ama ya huyu?
Huyu.
Ya huyu tunamuita Naro hapa lakini ni sawa.
But the worst part ni HIV.
Unajua hii podcast umechongwa Wahindi, umechongwa so HIV, umejiexpose as a pedophile and
We bana, hii ya pedophile uongo. We. Unataka nikansoliwe? Mimi napenda wasichana wakubwa, older women kwanza, 65 to 30.
Hao wasichana wadogo.
Uko na miaka ngapi?
72.
Ama hatufai kuuliza wasichana age zao?
Okay, I'm 25.
Naro unacheka. Ni kama this is new to you. Si ndio?
Ako nini? Acha
Naro.
Would you rather?
nini oh?
Would you rather nini?
Would you rather nini?
Hapo sasa mmenipata. Would you rather nini?
Acheni hizo.
Si ndo nashanga.
Si ndo nasema mmalize na venye tunamalizanga.
Mna would you rather nini?
Would you rather nini?
Zile za Ian, zile
Ngoja, would you rather give your boy head
nilijua tu.
My boy.
or watch your girl?
What the heck? This thing is too heavy. What the heck? What the heck?
Sawa, sawa, your homeboy.
Acha nitoe shati nivae ya black. Homeboy nani? Ikwe huyu.
Would you rather
Hey, bana
Sawa sawa twende.
Would you rather give your homeboy head or watch your girl give it to him?
bro, mimi.
Like mbona isikuwe 3 way ampe head alafu mimi niende nyuma yake.
Ngoja.
Oh, lazima nichague moja.
So it's either ukuwe Moena ama demu yako ampe.
Usiniangalie wewe. Usiniangalie wewe.
Cheki.
Hizi maswali gani?
Nobody will know.
Ati?
Cheki, ushawacha Atlanta.
I don't know what you
So,
Bro, what the
cheki. Acha nikwambie, unaona kwa sawa sawa, unaona kwa Atlanta kuna unaona nani Childish Gambino alikuwa na friend yake wameenda kubuy sneakers. Alafu mjamaa akamwambia hataki pesa, anataka wa kiss alafu awape sneakers. Ungekubali?
Nani na nani wa kiss?
Childish Gambino na rafiki yake.
Si mna munju.
Rafiki yake boy.
Ni kwa show.
Rafiki yake boy. Wacha nitoe pesa my friend.
Zi,
Ai.
Walai.
msee, hizo ni sneakers dead like new edition msee.
Wow. Aya, unaweza hug boy mwenzako?
Kuhug.
Just a hug.
Sasa acha usianze kuchachisha hadi hug msee, shida ni nini?
Just a hug.
Wewe ulisoma shule gani?
I'm desperate for physical attention.
Ngoja, ulisoma shule gani?
Oya, oya, tuna rap.
Nani huyo?
Sawa. Ulisoma shule gani?
Gani Raima ama?
Mwambie
High school.
High school. High school nilisomea Cambridge.
Ndo maana ni chechi.
Ndio.
Hapa mimi nilisomea hapa. Hapa haungekuwa na ujinga ka hiyo.
But ni would you rather, but ina depend situation gani, sio no
Anyways,
Ah, wacha nitoe pesa.
circumstances.
imagine me would kiss my girl.
We ni saa.
On girlies tunajuanga wana kissingi for fun.
Mnakuwa na mambo mingi.
But don't be a pedophile, don't kiss your fellow gender. Praise God.
Yeah, and
Amen.
Don't do those weird ass niggas.
don't be like him.
Don't be like me. I chose my path. Let the world choose yours.
Cheki.
Yeah.
Tunaweza funga.
Wewe main host, funga show.
Nafunga vipi?
Waanzie kuvaa respectable clothes ama nipigie babako.
That, oh. Wewe, babangu mwenyewe ndo alinunua. But anyway, inaitwa
Abusive father.
Here for You podcast. Skia, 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 skia. You can follow Instagram, Here for You Podcast, on TikTok.
TikTok the same.
Yeah, everywhere.
YouTube.
Like, share, comment, subscribe.
Tena shout out kwa AJ, kwa I have
Kuna snobani wa huyu.
na kijana mnono hii.
Oh, yeah, na yuko so tunamshout out nini?
Aendelee kufanya
Shout out to AJ and me, of course.
AJ Styles. And ameshout out nani?
Mtu maliza na yeye.
Ameshout out nani?
Yeye.
And me, yeah.
Anaitwa nani?
And yes, our
Fufu, Fafu.
Unaitwa nani kwanza by the way?
no, my name is Charlie. And also,
Sema nini Mwaniki?
Shari.
Undo girlfriend wa director.
no, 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 hell no, babe,
Yes, yes.
Nimerap.
no.
Nimerap.
No.
Shut up.
Mmesema mimi ni pedophile, lazima niwaekelee mashine.
Shut up.
Niachwe. Mimi niachwe.
Unaenda wapi? Si uketi chini.